Mama, unaweza kutuongezea kitu chochote hapo kwenye swala zima la kufanana na mtu?
Nafikiri watumishi wa Mungu wameelezea vizuri sana. It's not about a person who is similar to you, but a person who will complete you. Atakusaidia kukamilisha na tunajua ndoa it's an assignment, it's not something that we go to just to entertain ourselves. Na kama ambavyo tunajua tuko duniani kwa ajili ya makusudi. Na mimi naamini kabisa kama ambavyo tumeona kwa Adam alipewa assignment then akaletewa Eva, na aliletewa ili amsaidie. Kwa hiyo naamini mission ya Mungu ilikuwa kuhakikisha ile assignment ambayo Adam amepewa na Mungu inaweza kuzaa matunda. Kwa hiyo ndoa ni mahali ambapo vile ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu pawe ni mahali ya pa kuvichipusha au kuvikuza au kutufanya tuwe bora zaidi. Na kama ambavyo watumishi wamesema kwamba sio kwamba basi kwa sababu tunasema kufanana naye basi atafanana na mimi kila kitu. Kuna watu wako tofauti. Nina mdogo wangu na mme wake, ukiwaweka hapa ni watu wawili ni kama nyeusi na nyeupe. Mdogo wangu ni mwongeaji sana, mme wake ni mkimya, lakini ukiwaona, nakumbuka siku moja nilikuwa na mchungaji mmoja akasema hawa ndo wale tunaoambiwa wa kufanana, lakini ukiwaangalia kwa namna ya kibinadamu watu wawili tofauti. Na hata jana nilienda kwenye ibada kanisani, niko na mdogo wangu ananiambia hichi kiti nimemwekea mme wangu hiki. Lakini ukiangalia ni watu wawili tofauti. Na tutegemee kwamba hao tutaenda kukutana nao, hata kwamba Mungu ameconfirm kwamba huyu ndio wa kwangu, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaamini nikiolewa na mtumishi wa Mungu au nikiwa mtumishi wa Mungu hatakuwa na mapungufu.
Yeah.
Na kingine pia tuelewe kwamba tumetoka kwenye background tofauti. Mimi nilivyolelewa na mume wangu tofauti. Wewe umelelewa kwenu, huyu amelelewa kwenu, mnakutana mna miaka 30. Alafu unataka mfanane kila kitu. Inawezekana kweli? Wewe umefundishwa kuvulia viatu mlangoni, mwenzako aliambiwa anaingia navyo mpaka chumbani.
Shughuli.
Wewe umezoea ukivua nguo unaziweka kwenye kapu vizuri, mwenzako amezoea anaweka hata chini, hata makapu kwao hawakuwa nayo. Kwa hiyo tutarajie pia tutakutana na watu ambao kuna vitu hatutafanana.
Yeah.
Kuna mitazamo hatutafanana. Mtu amelelewa kwao ana miaka 30. Unataka umbadilishe ndani ya mwezi mmoja? Inawezekana?
No.
Kwa hiyo lazima tuwe pia na uwezo wa kukabiliana na matarajio yasiyofikiwa. Kuna vitu unavitarajia, kuna picha unazo, ukiingia ndani utazikuta.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wengine kinachofanya watoke ni nini? Matarajio yake hayajafikiwa. Na ukiangalia ni vitu ambavyo unaona kabisa mbona ni kitu ambacho angeweza kukibeba. Kuna changamoto nyingine zinabebeka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hiyo kwamba huyu anayekuja anakuja kukukamilisha ili uweze kufulfill ile purpose ya Mungu kwenye maisha yako, lakini haina maana utafanana naye. Amina.
Kuna kitu tunapata, si ndivyo? Sasa kama una swali, Ishara aliyekuja kuongea hapa before yule pale amesimama. Hebu Ishara punga watu wakuone. Huyo ndio Ishara, mimi huku ni miujiza. Yeah, huyo ndio Ishara. Una maswali, mspoti yeye, alafu ana utaratibu mzuri wa kukusaidia. Mungu akubariki sana. Jamani, tunapata kitu eh? Sasa muulize jirani, tunapata kitu? Muulize ukiona unafanana naye yule? Kwa namna iliyoelezwa humu mnafanana? Sasa ukitoka hapo usiyamalize kama anavyosemaga kaka Paul, ukitoka hapo kayamalize kama design yake ya umalizaji. Endelea kuchakata mtu wa Mungu. Kuna mahali tunaenda, mwambie jirani kuna mahali tunaenda. All right. Mjomba Eliud ana swali? Yesu wangu.
Ya, niulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, sasa kabla hajahama hapo niulize hapo hapo.
Je.
Sisi sasa huku duniani, moja ya taarifa, unajua tuna sisi wengine tumepata hiyo neema, tumeokoka. Kwa hiyo tuna elimu hiyo ya kanisani kuhusu ndoa kama hayo mnayotuambia, na mitaa nayo ina maswali yake. Mimi napataga changamoto. Mmoja akaniambia ndoa ya Adamu na Eva haikuvunjika ni kwa sababu labda Adamu hakuwa na mama mkwe wala baba mkwe. Sawa. Sasa tukija, labda watumishi mtanisaidia kama wazazi wa Eva walikuwepo. Wakati mwingine huenda tunahangaika kusema wakufanana naye, labda ni kwa sababu pia hatutoki kama alivyotoka Eva kwenye mbavu za Adamu. Na sisi tumeuliza kuhusu wakati sahihi.
Unajua tunacholalamika hapa sisi sio wakati sahihi ule kwamba leo oa, tunauliza yani umri ndio maana yetu, yani ni miaka gani uoe, kwa sababu wazazi kuna umri ukifika wanaanza kuona umechanganyikiwa. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo pressure yetu kubwa, na hata ukiangalia dada zetu kuna umri yani ukifika hapo ndo anaweza kuolewa tu na mtu yote mradi uko hai. Yani anachotaka tu pale sasa ni kuingia kwenye ndoa. Sasa sababu pastor upo hapo na mtumishi Paul na mama uko pale, si mtusaidie hiki kitu kimoja. Kwenye issue ya kufanana labda inaweza ikawa ni changamoto kwa sababu hizo wakwe, kwa sababu kuna ndoa zingine zinavunjika kwa sababu ya mawifi. Yani tu wenyewe mlikuwa mnafanana vizuri tu, lakini wadogo
Watu wakaweka mfanani tena.
zako wakaja nyumbani kwako kwa sababu mwanamke wako anavyoonekana mchawi, na wewe unaona ndugu zangu, sio, unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna wakati nyewe mnaweza mkawa mnafanana, ndugu nao wanakuja katikati wanavuruga.
Yeah.
Mahusiano mengi sana yameharibika sababu ya ndugu. Hapo penye umri, hebu kiroho, kama kuna namna Mungu alitoa maelekezo kwamba ukifika sete au tusubiri baraka za Ibrahim za kuzaa uzeeni, yani hiyo tusubiri. Yeah.
Asante. Kuna mtu mwingine ana swali huko? Twende.
Jibu kwanza.
Karibu pastor. Karibu sana. Mike yuko Mike. All right.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kuhusiana na umri hatuwezi tukapinga wala tukakataa kile ambacho Brother Eliud amekizungumza. Umri na jinsi unavyoenda kila siku, tena hauendi, unakimbia, ni moja kati ya sababu ya kwa nini watu wengi huwa wanashindwa kusubiri. Mimi binafsi, moja kati ya masomo magumu na muhimu sana ambayo nimewahi kujifunza na nimeona kwamba yanahitaji tujifunze kwa utulivu sana, ni kwa habari ya kusubiri. Sio rahisi. Sio rahisi. Na ndio maana hata wewe ukienda benki ukakuta foleni, unaenda kutafuta benki nyingine kwa sababu sio rahisi.
Yeah.
Ukienda kuchota maji umekuta kuna foleni ya wamama pale, unarudi nyumbani kulala, unaweka hata jiwe kwa sababu sio rahisi kusubiri. Lakini amini usiamini, baraka nyingi tunazozitafuta zipo kwenye kusubiri. Nyingi zipo kwenye kusubiri. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 kwamba furahini mnapojaribiwa kwa sababu imani zenu zinakuwa zinapimwa, na paraphrase. Hapo anasema kupimwa kwa imani zenu kunazaa saburi. Na anasema saburi na iwe na kazi kamilifu, ikiwakamilisha na kuwatimiliza. Haya maneno mawili ni ya msingi sana. Imani ya mtu inapokuwa inajaribiwa, inazaliwa sifa inaitwa saburi. Hiyo saburi, mtu wa Mungu, ni sifa ambayo haipatikani kwenye maombi wala kwenye kusoma neno. Unajua kuna aina fulani ya sifa na tabia za muamini ambazo hata uwekewe mikono na mhubiri gani mkubwa hauzipati.
Yeah.
Hata ukae kwenye chumba cha maombi miaka mingapi hauzipati. Ni sifa ambazo zinatokana na experience halisi za maisha. Mfano mzuri saburi ni pale imani yako inapokuwa inajaribiwa, umepitia majaribu, umeweza kuyastahimili, inazaliwa nguvu ndani yako inaitwa saburi, ambayo tunaweza tukaitafsiri kama uvumilivu ama ustahimilivu au vyovyote vile. Hiyo sasa Yakobo anasema hivi, saburi na iwe na kazi kamilifu. Anasema ikiwakamilisha na kuwatimiliza. Neno kukamilisha pale ni sawa na kucause maturity.
Yeah.
Saburi iwe na kazi ya kuwasababisha mkomae na kuwafanya watimilifu au kuwatimiliza, manake ni cause contentment. Yaani uwe mtu ambaye huyumbishwi na yanayoendelea. Ndio kazi ya saburi, kukufanya uwe mtu ambaye umekita pale. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 nadhani kwenye mstari wa 19 kinazungumza hivyo kwamba saburi inatupa nanga katika yale matumaini. Sasa unajua nanga inatumika kwenye bahari ambayo imechafuka, kwenye mawimbi, sio?
Yeah.
Hauwezi kuweka nanga kwenye bahari iliyotulia hata siku moja.
Yeah. Imetulia bana.
Kwa saburi ina kazi ya kutuliza katikati ya misukumo.
Yeah.
Na unajua kuna misukumo inayotokaga nje na sisi, hiyo ni rahisi kuishinda.
Yeah.
Alafu kuna ile misukumo ambayo inatokaga ndani yetu.
Yetu.
Ukiwa umelala peke yako usiku, unaweza hata kama ukapiga kelele, kwa sababu kuna vitu vinaongea huku ndani kwamba mzee, time inakimbia, time inakimbia.
Kwa sababu kuna vitu vinachanganya ndani.
Kwa hiyo nadhani katika yote hayo ni vizuri kujifunza kusubiria ndiyo ya Mungu.
Amen.
Ukitaka ukimbizane na muda, kwa kweli itakufrustrate sana. Sababu kuna vitu vingi utagundua kwamba vipo nje ya muda na hujavifikia.
Yeah.
Na kadri unavyoviangalia unaona kama possibility ya kuvifikia haipo. Sio tu kuoa peke yake, viko vingi sana.
Yeah.
Lakini tunapojitoa kumwamini Mungu na kuwa na saburi na kutumaini ahadi zake, tunakuwa salama. Na utagundua kitu ambacho imani ya namna hiyo inafanya. Maandiko yanazungumza kwamba inakupa nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Nguvu mpya.
So jambo la msingi ambalo imani inatakiwa kufanya ndani ya mtu ni kumuinua.
Sio tena kumfanya aone mbona time inazidi kwenda mimi sielewi. Ukiona inafanya hivyo jua umeamini katika namna isiyo sahihi. Imani iliyo sahihi ina kazi ya kuinua na kuliinua tumaini lako kwamba bado tumaini lipo, bado muda upo.
Amen.
Yeah.
Tunapata kitu, si ndivyo? Tunapata kitu eh? Naomba nikaribishe swali lingine pale, alafu tutachangia na the panelist waliobakia. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Paul Betese, ni rafiki wa Yesu. Amina.
Amen. Amen.
Na swali. Wakati mwongozaji anauliza swali la ni wakati gani mzuri wa kufanya maamuzi ya kuoa au ya kuoa, aliongeza kitu cha kujitafuta au wakati umejipata. Sasa mimi kwa experience yangu mimi, kwa mambo yanayonitokea mimi, nimekuja kukutana na kitu ambacho vijana wengi nao wanakutana nacho.
Yeah.
Unapofika wakati fulani kwenye maisha ya kijana, anakuwa anatafuta identity yake. Na nimeona hapa wote ambao wanatusaidia kwenye maswali ni watu ambao wameshajipata. Unavyojitambulisha tunajua huyu ni mtu fulani anafanya kitu fulani, huyu ni mtu fulani, maana yake nguvu zake zote anawekeza hapo kwenye hicho kitu ambacho ameshajipata nacho. Lakini vijana wengi tunafika kuna wakati ambao unaona kila kitu unaweza kufanya, unaona hiki unaweza, hiki unaweza, au msukumo unaona nijaribu hiki, nijaribu hiki, vitu vinakuwa vingi. Utumishi, mwingine amesoma anatamani aajiriwe, mwingine kuna vitu unashindwa kuelewa ni kitu gani ukiendee. Natamani tupate muda tusaidiane kwenye hili, kwenye kijana ambaye yuko kwenye hiyo hali, anahangaika kutafuta identity, anahangaika kujitafuta, kwenye hilo neno kujitafuta, ili sasa haya mambo mengine ya kuoa yawe rahisi anapojipata hapa. Au kwa sababu Paul amesema mimi ilibidi nimuache mtu fulani kwa sababu niliamua kujitafuta kwenye jambo fulani, ilibidi afanye maamuzi. Kwa hiyo kuna maamuzi pia tunashindwa kuyafanya au tunayafanya kwa sababu bado hatujajipata hapa. Nilitamani tusaidiane kwenye swala hilo. Asante.
Amen. So, sorry kwanza. This is my guy all the way from Dodoma. Hebu mpigeni makofi jamani. Anaitwa Noah A. Misholi. In short ni kwamba baba yake ni Abiudi Misholi. Kwa wakati anaimba ile na mke wangu cheupe najifungua mtoto na 100 pasta na 150 mtoto ndo huyu. Huyu ndo mtoto wa kwanza. Mpigeni makofi jamani. Mungu akubariki sana. Najua ukuitegemea ila nimeitangaza sasa. Huyu ndo 150. Karibu kaka.
Amina. Kwanza kabisa nashukuru na appreciate the level of wisdom na quality ya vitu ambavyo umeviongea. Na maswali mawili. La kwanza kwa Pastor Sam, yani umepataje huo uwezo wa kuintegrate kila unachokisema na andiko? Yani unajua inatokea afu ina pop up kwenye Efeso 2, yani how do you umecultivate vipi hiyo? Na hiyo inakuja tu ukiwa hapa kwenye stage au hata ukitoka hapo mtu akakukwaza inakuja Efeso 2:6 msamehe. Swali la pili, Kaka Paul, umeelezea namna ambavyo ulivunja moyo wa mtoto wa mtu. Ulijisamehe vipi baada ya kujua kwamba umepoteza miaka 10 ya maisha ya mtu? Thank you.
Amen. Naomba tuanze na Pastor Sam. Karibu. Baba, una vitu vinakujaje? Au network yako imeconnect moja kwa moja wifi?
Okay, siwezi kuzungumzia sana hiyo, lakini what I know ni kwamba vitu haviji bahati mbaya.
Yeah. Yeah.
Hakuna kitu kinatokea kama accident. Brother amezungumza vizuri kwamba katika ile michakato ya kujitafuta tunatofautiana, sijui niseme neema au uelewa, kwamba mwingine anaweza akajitafuta mwanzoni kabisa wa maisha na kujipata, mwingine katikati, mwingine akachelewa sana kwa ratiba zake binafsi, ingawa mbele za Mungu inawezekana ni wakati.
Akajipata.
Tuweke hiyo vizuri. Sasa mimi namshukuru Mungu kwamba nilipata neema ya kujua nimeumbwa kufanya nini mapema sana. Alafu nikawekeza muda wa kutosha kwenye hicho. Mimi ni wale watu ambao niliambiwa kwamba wewe una Roho Mtakatifu tayari, unalijua neno, una haja gani ya kwenda kusoma chuo cha Biblia? Na kweli wakati huo naambiwa hivyo nilikuwa niko vizuri kabisa. Lakini bado nilienda kutoa miaka 4 baada ya kutoka chuo NIT pale. Nilikuwa nasoma Transport and Logistics. Nikatoa miaka mingine 4 kwa ajili ya kusoma hiki nacho kihudumu leo, sio?
Practice hiyo.
Na nilifanya hivyo kutoa huo muda wangu mwingi katika maarifa, na ninafanya hivyo kila siku, ni maisha yangu.
Kila siku hamna ninachokifanya zaidi ya kusoma neno na kulila neno. Zaidi hapo sijui kitu kingine chochote vizuri. Sio? Nilifanya hivyo kwa sababu ya sensitivity ya wito wangu.
Okay, yeah.
Nawahudumia watu na ninazihudumia roho na hatima zao, na nisingependa kuwahudumia ili mradi. Na ndio maana najikuta natakiwa niwekeze muda mwingi sana katika kujifunza, kusoma, kumsikiliza Mungu ili nisije nikaenda mbele za watu na mawazo yangu, kwa sababu hawataenda popote. Kwa hiyo najitahidi kila mara, kila siku, kila wakati niwe nina jambo ambalo naposimama Jumapili kuhudumu liwe kabisa ni hakika kwamba Mungu ameniambia ongea hili jambo. Sasa hiyo haiji bahati mbaya, inahitaji kujisacrifice katika viwango vikubwa ili uweze kufika kwenye hiyo level. Na bado sijafika. Namwamini Mungu kwamba atatufikisha level za juu zaidi.
Amen. Amina, nafikiri tumeskip swali la brother na umeligusia, kuna uelewa ambao umeupata. Tunaweza sasa tukamsaidia kijana ambaye anaitafuta identity yake. Ni kweli Batesa anatafuta identity yake.
Aha.
Mimi ni mwanangu yule.
Okay.
Mimi na yeye tunajitafuta, ni kweli. Tunajitafuta, tunafanya vitu vingi. Niwahi kuambia watu nafanya kila kitu kasoro dhambi. Yaani naweza nikatangaza nitatoka hiyo imekaa vipi kwenye kuruhusu azema na kutafuta identity?
Mungu ana namna ya communicate kusudi lake kwa watu. Mara nyingi huwa anaongea katika namna ya ubinafsi tunapokuwa katika intimacy sisi na yeye. Na kwa bahati mbaya wengi huwa tunatafuta kujua kusudi tulilolibeba kwa msaada wa visaidizi vingine nje na kutoa time ya kumsikia Mungu kibinafsi. Mara nyingine Mungu anaweza akakupitisha kwenye dilema, sio kwa sababu anataka akutese, ni ili akuite kwenye chumba cha siri muweze kuzungumza zaidi, akutafsiri. Tunakumbuka Samuel alikuwa anaitwa na Mungu mara zote tatu, hakujua kama anaitwa mpaka alipotokea Eli kumsaidia. Tena hakumwambia kwamba, hakumwambia vitu vingi, alimwambia kwamba alimsaidia namna ya kuitikia, kwamba atakapokuita this time utaitika hivi. So yako mambo mengi sana ambayo tungeweza kushare, lakini mmojawapo ni kwamba unaweza ukajua kusudi ama identity yako kirahisi kwa kuangalia ni nini ambacho ukikifanya kinakuachia utoshelevu, satisfaction, ile utoshelevu.
Yeah. Ndani yako, yeah.
Unajua mimi ilifikia point nilikuwa nina vitu vingi pia navifanya, wanaonifahamu wanaelewa. Kuna wakati nilifanya program mashuleni huko, na kila nijua Mungu ananiita kwenye utumishi kwa sababu kila biashara, kila kazi, kila jambo nilikuwa nafikiria kulifanya, mwisho wa siku tu lilikuwa linatakiwa liguse maisha ya watu, tena bure, bila kutarajia faida kutoka kwao. Zaidi sana mimi ndio nitoe kwa ajili yao. Kwa hiyo nikajua tu kwamba hapa kuna eneo Mungu analoniita. Na mwisho wa siku ninapofanya hichi ninachokifanya, utoshelevu nao kuwa nao sio wa kawaida. Kwa kuna vitu fulani hivi ambavyo ukivifanya kinakuachia utoshelevu. Alafu kuna vingine ukivifanya hata utumiagi nguvu, yani vina flow tu. Hiyo pia nao ni sign kwamba ni jambo lako.
Yeah.
Yaani mwingine akikifanya hicho hicho ana struggle, lakini wewe unaweza ukafanya tu hata umesinzia.
Yeah.
Hiyo ni sign kwamba Mungu amekuitia kwenye hilo eneo. Kwa hiyo yapo mengi ambayo tungeweza kushare, ila hayo ni ya msingi.
Yeah, kweli kabisa. Amenikumbusha mimi nikiambiwa, yaani mimi nikiona kamera nikaambiwa tu action. Basi shughuli imeisha. Kaka Paul, tumalize na wewe kwa kumsaidia kijana pale all the way from Dodoma. Wewe ulijiponyaje maumivu? Yaani sasa wewe amini ulijisamehe vipi? Si ndivyo? Ulijisamehe vipi baada ya pale? Inawezekana pia issue ni kwenye kujisamehe sisi. Inaweza kuwa tunasamehe watu lakini sisi hatuwezi tukajisamehe. Karibu.
Okay, kwanza mimi nilijiona unajua ushakujua na ufai, mtu ufai kwenye jamii yani. Kwamba hivi kwanza nilikaa nilijifikiria nilichokifanya. Hivi naweza nikafanyaje kitu cha namna hii afu rahisi tu yani. Kitu kimejengwa kwa miaka miwili, alafu miaka miwili mitatu, alafu mimi nakuja kukimaliza namna hii. Yani niliona, lakini pia nikasema skute pia nilitumiwa
Kwa namna moja au nyingine.
na adui.
Yeah.
Kwa sababu adui akija kukutumia kwambia kwa anakuja kukutumia. Ehe, adui akija tu anakujaga kwa sababu kuna mlango umeuacha hapo, atakutumia na utafanya kitu ambacho utakiwa kukifanya kwa wakati huo na ukasababisha shida kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho nimeombaga Mungu baada ya hilo tukio kutokea, niambia tu Mungu, naamini kwamba tu adui alipita hapa lazima, kwa sababu huwezi kufanya kitu cha namna hiyo kwa akili ya kawaida. Kwa hiyo nilimwomba Mungu msamaha, nikamwomba Mungu nisaidie nafasi ya ndani yangu wewe uikabe wewe yote, yani kusiwe na nafasi nyingine ambayo adui anaweza kupata nafasi tena nikafanya tukio la namna hii kwa mtu mwingine yeyote, kwa mke wangu na Kwa namna yote, kwa sababu niliamini, kwa sababu naamini, unajua ya mambo unafahamu, wanasemaga duniani, wanasemaga karma.
Karma is real.
Unajua ile karma huwa haisubiriagi mpaka ufe uende mahali huko ndio upewe adhabu.
Ile inadili hapa hapa.
Hapa. Sijaelewa hapa hapa, lakini kuna mambo unaweza ukayawahi kwenye maisha na yasirudi kwenye maisha yako kama ukiyawahi mapema. Ukajua nimekosea hapa, nilimkosea huyu, nilimuumiza huyu. Kwanza unajisamea wewe mwenyewe, kwa sababu kujisamee pia ni issue ya wewe. Yani inabidi tu ujisamee kwamba yani sijui niwekeje, lakini inabidi ujisamee tu, hamna namna.
Ujisaidie.
Kuna vitu uwezo, yani Mungu amemwomba msamaha tayari, alafu lazima tu uamini kwamba Mungu amekusamehe, kwa sababu Mungu lazima akusamehe.
Anasahau.
Mungu lazima akusamehe. Kwa hiyo ukishajisamehe, Mungu nisamehe na kila kitu, unajikuta unarudi, utasikia tu kuna amani ipo imerudi. Kiashiria ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu, ambaye huaga anatupaga uhakika wa kile ambacho tumekiomba kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Are we getting something? Si ndivyo? Tunapata kitu eh? Haya, tupashe pasha pasha hapo. Gonga na jirani muamshe huyo. Gonga nyingine tena. Amina. Mungu akubariki sana. Swali la brother pale liko kwenye kwa upana zaidi, tuko nalo kwenye session ya pili. Kwa hiyo please, kuna vitu vingine vingi vizuri sana ambavyo tunakwenda kuviongea. Swali la mwisho kabisa na ambalo limekuwa tricky kidogo kwa sababu kuna rafiki yangu ananitazama hapa sasa hivi. Tuliwahi kuli raise somewhere. So nikasema labda linaweza likamsaidia hasa binti wa kike kidogo. Mko tayari? Si ndio? Je, ni sahihi kwa binti kupokea vitu au fedha kwa mwanaume ambaye anajua kabisa hamtaki na hana nia ya kuwa naye kimahusiano? Wadada mpo? Na hapa mpo, si ndivyo? Hebu mama tusaidie hapo. Kwamba hivi ni sahihi? Kwamba mimi nakulaga tu, mimi sinaga no, mimi si ametuma mwenyewe. Kama ametuma mwenyewe mimi nifanyeje? Acha nile. Au hiyo imekaa vipi hiyo? Kuna mtu ameniambia kuna ile inaitwa sponsor. Yaani kwa ni sponsor, yaani Kikristo ni kama ni sponsor tu, sio kwamba unajaribu kumpaka rangi ila ni sponsor. Karibu.
Kwa lugha rahisi na kwa jibu fupi niseme si sahihi. Kama unaona huyu kijana sina mpango wa kuingia naye kwenye mahusiano, mwache aendelee na maisha yake. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukafanya things for fun.
Yeah. Ka entertain.
Ukafanya vitu yani kwa kujifurahisha tu, si ananipa tu sina kula. Kuna watu wengine ndugu yangu wana kisasi. Kula hela zake atasema huyu mtu siwezi kumwacha kala hela yangu bure. Atafanya anavyovifanya, kama ataendelea kukuendelea kukupambania mpaka akisha anakupata. Sio anakupata kwa sababu bado anakupenda, lakini anataka alipe kisasi. Kwa hiyo ukiona huyu mtu sina mpango naye, mwache tu aendelee na maisha yake, aende mbele kama injili, uendelee na maisha yako mengine.
Mwachana na fedha zake. Yaani ukinavyomwacha, uachane na mali zake. Amina. Wadada tumepata kitu hapo eh? Kwa hiyo hii sio jambo ambalo naomba sasa niongee kwa upande wetu sisi kama wanaume, linatuumaga ni kweli, we are chasing, you know. Sasa yani we are chasing you and you are chasing our money. Guys, sasa unakuwa ni tu ndio maana tunapataga hasira. Niliwahi kuambia siku moja kwenye paneli moja tulikuwa somewhere, nikamwambia kwamba mwanaume sisi tuna uwezo wa kuweka milioni 10 tukakuwini tu. Just to win you. After we hit you, unajua mimi nilikuwa nanipa kila kitu, alikuwa ananipa na gari, alikuwa ananipa yafu, ameona, ameamsha. Huyo ndo Adamu, ndo tulivyo sisi sasa. Kwamba iko hivyo, yani ni tuna uwezo wa kufanya, yani tuna uwezo wa kukupa unachokitaka na bado tukatembea na maisha. Kaka Sam, hebu na sisi hebu kiclarify hicho kitu. Yani in short tukaze kwa upande wa wanaume hapa. Karibu.
Watu wa Mungu, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, watu wote walikuwa wanamsogelea Mungu kwa zawadi. Namna ya kutengeneza mahusiano na Mungu ilikuwa ni zawadi, matoleo. Umeona hicho kitu eh? Au ni uongo? Watu walikuwa wakishazingua mambo yao kule, Mungu amewekea leteni sadaka za amani tutengeneze.
Kwamba zawadi inakuja kutengeneza.
Kutengeneza. Angalia, mtu ambaye hakuwahi kuwa karibu na wewe akaja akakusogelea kwa zawadi, kuna ukaribu waga unaanza.
Yeah.
Automatically.
Automatically.
Yeah.
Na hiyo ni spiritually sana. Ni kitu cha kiroho sana. Yaani imewekwa hivyo kwamba zawadi ina uwezo wa kuteka moyo wa mtu.
Kukutrigger.
Kwa hiyo utakula leo na kesho na kesho kutwa, lakini trust me, kuna siku tu utajikuta moyo wako umemgeukia, either kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Na
Utahisi tu, he's too much now, let me just go.
lakini mkaka watu mbona hana tatizo lolote na nini, utajikuta umeingia mahali pasipo.
Mbona ya maskini ya Mungu.
Kwa kama hautaki mahusiano naye, usile vitu vyake. Kwa sababu chochote ambacho atakifanya kitakugusa, kwa sababu anao uhalali, unavyo vitu vyake.
Period.
Unavyo vitu vyake. Sasa ili uwe na ujasiri hata wa kusema kwamba si unakumbuka mitume zamani kina Paulo kina Petro wanasema sisi tunahubiria injili kwa sababu tunafanya kazi zetu wenyewe, tunashona mahema, tunajilisha. Kwa hatukosi ujasiri katika kuhubiri. Kwa kila vitu vya mtu kuna kiwango cha ujasiri kinapungua. Kuna baadhi ya vitu utaanza kushindwa kumkatalia. Kwa kadiri unavyozidi kula vingi ndivyo ambavyo ujasiri mwingi unazidi kupungua. Mpaka mwisho unasema basi niliona tu naye amefanya vingi, kwa nikaona na mimi basi tu. Kwa kama una malengo naye.
Afu ana compare kama hata ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Umeona sasa? Kwa kama una malengo naye usiguse vitu vyake kabisa, mwache tu aende.
Amen. Mwambie jirani yako mwache aende. Na hii inaenda for both, hata kwa wanaume pia. Hizo issue za unajikuta unaenda kwa mtu wa kike kwa sababu ya baadhi sijui hela. Kwa mmeona nisiongelee issue ya wanaume, si ndio? Lakini inaenda both, kwenye gender zote. Ni vile tu hii gender yenu mko serious sana. Ni nyie mmeamua kulipersonalize hili jambo, lakini linaenda pia katika pande zote mbili.